Wanawake wana vitimbi vikubwa sana sana, yaani kiasi kwamba mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe kawasifu kwenye Qur'ani, inna kaidakunna adhim, inna kaidakunna adhim. Vitimbi vya wanawake ni vikubwa sana. Mmoja katika wanawake, kuna mmoja alifariki dunia, alifariki Mwenyezi Mungu alimkhitari, lakini kabla ya kifo chake basi alimuita mume wake akamsogeza karibu, akamwambia, mume wangu, tumeishi vizuri sana, mimi niko kwenye maradhi mazito ambayo sijui kama nitakufa au nitapona. Basi yule mwanamke alimwambia mumewe, kwa sababu huu ni mtihani, ni maradhi haya Mungu kanipa, mimi nataka nikuulize, hivi nikifa utaoa? Akamwambia, kwanza mwanaume alinyamaza kwa muda, alafu akamwambia, ya, nitaoa, ndiyo nitaoa, kwa sababu kawaida ya kila jambo linapotokea hutakiwi kumchukiza Mungu. Kukataa kuendelea na safari ni kumchukiza Mungu kama Mungu kakukosea. Kwa hiyo maisha yataendelea, lazima nioe na maisha mengine lazima yaendelee. Akamwambia sawa basi, lakini mimi ninachokuomba au ninachokiacha kama usia kwako, ikiwa nimefariki, basi usije ukaoa kwanza, usije ukaoa kwanza mpaka yale maji yanayomwagwa kwenye kaburi wakati wa kuzika. Watu wakizika kawaida huwa akishamaliza kuweka mchanga sawa sawa, basi kuna maji watu wanamwaga pale juu ya kaburi. Yale maji yakikauka kau pale, ikiwa kumekauka kabisa, basi haya oa. Yule bwana akamuitikia mkewe akamwambia sawa. Yule bibi aliugua mpaka mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akamchukua akafariki yule mwanamke. Yule mwanamke alizikwa. Baada ya kuzikwa, alizikwa mchana, lakini jioni mwanaume alitembelea lile kaburi kutekeleza usia wa mke wake aliosema. Kufika jioni ya saa 11 kuelekea magharibi, alikuta kaburi lipo chapa chapa maji. Akasema labda kwa sababu watu wamezika leo, takuja kesho. Kesho yake akaenda asubuhi baada ya kusali alfajiri kwenye saa 2 saa 3 akafika kule akuta tena kaburi liko chapa chapa limeloa maji. Au labda kwa sababu watu wamezika jana. Yule mwanaume akakaa tena baada ya kuswali alasiri, akaenda tena kuangalia kaburi. Afika tena kaburi la mkewe liko chapa chapa maji, limeloa maji. Aliendelea na ile zoezi kwa muda wa mwezi, kama miezi miwili mpaka mwaka, kila akienda pale kaburini kuko chapa chapa maji. Kafika hatua akasema hapana, hapa kuna jambo hapa. Sasa inabidi nitengeneze mbinu mbadala, niangalie ni karama hizi au kuna jambo lingine. Siku moja aliswali swala alfajiri mapema, baada ya kuswali tu akaondoka mbio kwenda mpaka kaburini. Alipofika kwenye kaburi la mke wake, bado hata hakujapambazuka vizuri, amkuta shemeji yake ambaye ni mdogo wake marehemu mke wake ana ndoo ya maji amimina kwenye kaburi la dada yake. Pale akamsalimia akamwambia salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh shemeji. Akamsalimia naye akamwitikia akamwambia, unajua sijaanza leo kuja hapa kwa sababu kuna usia wa marehemu dada yako ambaye ni marehemu mke wangu kwamba yeye atakapokufa basi nisioe mpaka kaburi likauke maji. Lakini nilianza siku nyingi, kila nikija kaburi limeloa. Kumbe shemeji wewe ndio unayemwaga haya maji? Akamwambia naam, ni mimi. Ni mimi, na jioni pia saa 10 nitakuja kumwaga tena maji, kwa sababu dada yangu kabla hajafariki alinihusia, kanambia, mdogo wangu nikifa, kama ikitokea nimefariki, usiache kaburi langu likabaki kavu hata siku moja. Kwa hiyo mimi natekeleza wasia wa dada yangu. Asubuhi nimekuja kumwaga maji na jioni tena nitakuja kumwaga maji. Na huku mume kapewa wasia kwamba asije akaoa mpaka kaburi lifanyeje? Likauke. Haya, kama hakutumia mbinu ya kuweza kutafuta kinacholowesha maji ni nini, angeoa? Mwenyezi Mungu anasema inna kaidakunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vikubwa sana.